Kama umepoteza kazi na ukiendelea kulia kwa kupoteza kazi hiyo ya awali, basi hutoweza kufikiri namna ya kutafuta kazi mpya. Na kama umeibiwa au kupoteza kitu cha thamani na ukiacha kufikiria namna nzuri ya kupata kitu kipya, basi utaishi kwenye kifungo cha huzuni siku zote. Kumbuka, una uhuru wa kuchagua huzuni au furaha. Mtu akikutukana, wewe una uhuru wa kutabasamu au kukasirika. Ila habari mbaya ni kwamba watu wengi zaidi huchagua kukasirika. Kumbuka, kukasirika ni kupoteza muda. Maumivu yoyote unayoyapata yanakuja kukufundisha njia mpya na sahihi ya kuboresha maisha yako. Ikiwa utafanya 100% ya majukumu yako, basi hakuna mtu utakayekuja kumlaumu kama maisha yakiwa tofauti. Unasubiri mtu aje akufute machozi? Je, unasubiri mtu aje akupe sapoti? Je, unasubiri mtu aje akupende kwa dhati? Je, unasubiri mtu aje akusaidie ugumu unaopitia? Au unasubiri mtu aje atambue kipaji chako? Je, unasubiri mtu aje akusifie? Je, unasubiri mtu aje akupe pongezi? Kama unategemea watu wakupe huduma, basi utavunjwa sana moyo, rafiki yangu. Kuna usemi wa Kiingereza usemao, "The surest way to be disappointed is to expect anything from anyone." Kwamba njia ya uhakika ya kuvunjwa moyo basi ni kuwa na matarajio, iwe kwa watu au kwenye vitu fulani. Kama unasubiri mpaka uwe tayari kuanza ndio uanze, basi kamwe hautaweza kuanza. Kama utasubiri kazi iwe 100% bila dosari ndio uifanye, basi rafiki yangu hautaweza kuifanya kazi hiyo. Kama utasubiri upate mke au mume 100%, basi kwa hakika utaishi kwa upweke. Kama utasubiri ajira yenye sifa zote 100 kwa 100, kamwe hautopata ajira ya kufanya. Fahamu kuwa fursa huwa hazijileti zenyewe, ila unazitengeneza mwenyewe kwa kuzitafuta. Jifunze kutabasamu kila siku na ufurahie kazi yako, hata kama haikupi kipato kikubwa. Ipende sana kazi yako, hata kama haipewi hadhi katika jamii. Ukiichukia kazi yako, utaishia kuona za wengine ni nzuri na bora zaidi kuliko ya kwako. Ukweli mmoja tu ambao huwa naupenda ni kwamba ikiwa haupendi unachokiona au unachokisikia au kilichopo mbele yako, basi kibadilishe. Jipende, jikubali siku zote na ongeza bidii katika kazi zako, huku ukithamini muda wako. Bila shaka, bila shaka utabadili matokeo yako. Chukua hatua,